Kuwa Zanzibar haina sovereignty, kwa sababu sovereignty ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingine tunapata changamoto ya mikopo. Unapotaka kuchukua mkopo aina yoyote unaambiwa lazima kwanza ipatikane sovereign guarantee, jambo ambalo kidogo lina uzito ule, utaratibu wake ni mgumu kidogo. Kwa hiyo ningependa tunaposhughulikia masuala ya mikopo kama nchi, basi iangaliwe pande mbili. Kwa mfano, nitoe tu mifano, inapokuwa kuna mradi kwa mfano wa REA, Rural Electrification, basi iangalie kwamba na Zanzibar nako kuna vijiji ambavyo vitahitaji umeme, angalau basi sehemu ndogo ya mikopo ile iingize na Zanzibar. Na huu ni mfano mmoja tu, lakini kuna mifano mingi, mifano ya barabara, mifano ya huduma za maji na kadhalika. Sasa zipo ambazo zinapatikana, lakini bado kuna miradi mingi ambayo inakuwa ni upande mmoja. Kwa hivyo tungependa hili litazamwe vizuri, kutupa nafasi na sisi tuweze kushiriki katika ile miradi mikubwa mikubwa ambayo inafanyika katika upande wa bara, basi kuwe kuna component kwa ajili ya Zanzibar.